Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Ulinzi. Mheshimiwa Asia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 142 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Abdulkarim Halamga, viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa mwaka 1963 kwa lengo la kutoa mafunzo ya uzalendo, ulinzi na malezi kwa vijana wa Kitanzania. Mafunzo haya yanalenga kuwafundisha umoja na mshikamano, ukakamavu na kuwa tayari kulitumikia taifa lao wakati wote. Katika mafunzo haya vijana hufundishwa pia stadi mbalimbali za kazi na maisha. Lengo ni kuwawezesha vijana hao kuwa na uwezo wa kujitegemea baada ya mafunzo. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania huandikisha askari wapya kwa mujibu wa sheria, kanuni na maelekezo yanayotolewa mara kwa mara kama ilivyofafanuliwa katika kanuni ya 5 ya kanuni za majeshi ya ulinzi juzuu ya kwanza ya utawala. Hivyo vijana wote wanaojiunga na JKT huandikishwa kwa kufuata utaratibu. Hapa wanaojiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Taifa wanaoandikishwa huandikishwa kwa kufuata utaratibu huo. Katika kipindi cha mwaka 2019 hadi 2022, jumla ya vijana 5744 waliokuwa na sifa ikiwa ni pamoja na wale walioshiriki katika ujenzi wa ukuta wa Mererani na Ikulu waliandikishwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa kufuata utaratibu nilioueleza. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Asia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nitauliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali yetu kwa kuendelea kuwajenga vijana katika misingi ya uzalendo, lakini katika misingi ya stadi za maisha. Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la kwanza, kwa kuwa serikali iliona kazi maalum na kubwa ambayo imefanywa na vijana waliofanya kazi hiyo ya operation waliojenga Ikulu pamoja na ukuta wa Mirerani, je, serikali haioni haja ya kuwachukua pia vijana waliojenga chuo cha Mzumbe, bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini nyumba za Ukonga pamoja na Msomera, kwa sababu kazi za operation hazitokei kila mara, ni kazi ambazo zinatokea mara, mara chache. Je, serikali haioni haja sasa ya kuwachukua na vijana hawa waliojenga maeneo mengine? Lakini swali langu la pili, serikali haioni haja kwa kuwa JWTZ itakuwa ina nafasi labda ambazo zisizokidhi vijana wote, serikali haioni haja sasa kuungana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuwa na ile database ya vijana ambao wamefanya kazi maalum wakaweza kuwekwa kwenye majeshi mengine? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Swali la kwanza ambalo anaulizia kuwachukua vijana wengine ambao wameshiriki katika operesheni mbalimbali alizozitaja. Utaratibu wa kuwachukua vijana ni kama nilivyoeleza, lakini nafurahi na nakushukuru kwamba katika swali lako la pili umeeleza wazi kwamba nafasi za kuandikisha vijana jeshini ni chache. Kwa hiyo tunawachukua vijana kulingana na mahitaji ya wakati huo, kulingana na taaluma walizonazo, na vijana wote wanaokwenda JKT hushiriki katika operesheni mbalimbali. Kwanza tuwashukuru sana vijana wetu kwa moyo huo wa kujitolea na kufanya kazi hizi wanazokuwa wamepangiwa kwa umahiri wa hali ya juu. Kwa hiyo kadri nafasi zinavyopatikana na kadri mahitaji ya wakati huo yalivyo, vijana mbalimbali huchukuliwa. Kuhusu kuwa na database, database ipo na tunashirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama katika kuainisha vijana kuja kwetu, kuainisha vijana ambao wana sifa kulingana na mahitaji yao. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja na database ipo. Lakini ikumbukwe tu kwamba bunge hili lilitoa pia uhitaji au kigezo hicho. Kwa hiyo pengine ni kulishauri bunge likaangalia upya kigezo hicho ambacho kiliondolewa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Juma Othman Hija.